Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel, na upo nami Baraka Tossy ambaye nitakuongoza moja kwa moja katika kuangazia lesoni juma hili katika somo la 4 la lesoni yetu ya robo ya pili ya mwaka huu 2023. Somo letu katika juma hili lina kichwa kinachosema mcheni Mungu na kumtukuza. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kusikia nini unachohitaji tujifunze. Tunapoenda kujifunza lesoni juma hili, fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, somo letu limejikita katika fungu la Ufunuo 14 fungu la 12, nalo limeandikwa, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, somo letu katika juma hili linaanza na kisa ambapo tunaona mwandishi anatuletea kisa ambacho kinamweleza juu ya msanii mmoja ambaye alikuwa akifanya usanii wake katika stage moja kubwa katika nchi fulani. Lakini ghafla moto ulizuka katika maeneo ya nyuma ya stage, na aliwaambia wale hadhira yake kwamba jamani kuna moto, jamani kuna moto. Lakini kwa sababu alikuwa ni msanii mchekeshaji, wale hadhira walizani kwamba kile kilikuwa ni kituko, yani ni moja kati ya vichekesho. Hivyo waliangua kucheka na wakaendelea kupiga kelele za kushangilia. Lakini alibadilika na kusisitiza sana kwamba kulikuwa na moto na wakimbie watoke. Lakini kadri alivyoendelea kufanya hivyo ndipo alivyozidi kusifu na kushangilia na kupiga kelele sana. Hii ndicho kisa ambacho kinahusianishwa na kuja kwa Kristo mara ya pili, ambapo mwandishi anatuambia kwamba kuna mwandishi mwingine ambaye alikuwa akiandika mashairi yake na kazi zake mbalimbali, alikihusisha hichi kisa na kisa cha ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Malaika aliye na injili ya milele alianza kutangaza ujumbe wake, mcheni Mungu na kumtukuza. Kimsingi juma hili tunapitia kinaganaga katika kitabu cha Ufunuo 14 ambapo tunaangalia siri ya kumcha Mungu na ujumbe wa malaika watatu ambao ndio ambao ujumbe unatakiwa upelekwe kwa watu wote katika dunia hii, hasa katika kipindi hiki cha mwisho kabisa. Kimsingi katika juma hili tutaangalia mambo kadhaa, na jambo la kwanza tutaangalia tunapaswa kumcha Mungu kwa namna gani. Hapa tutaangalia kumcha Mungu kuna maana gani, lakini pia tutaangalia kumcha Mungu kwa vitendo, na pia tutaangalia kumcha Mungu kila siku. Si hivyo tu, tutaangalia tunawezaje kumtukuza Mungu. Hilo ni jambo la pili, na jambo la mwisho kabisa tutaangalia nani anayeweza kumcha Mungu na kumtukuza. Kwanza tukianza na kwamba tunapaswa kumcha Mungu kwa namna gani. Kwanza tuangalie kumcha Mungu kuna maana gani. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia 5 fungu la 15, unaona neno la Mungu linasema, lakini mimi sikufanya hivyo kwa kuwa nalimcha Mungu. Unaona Nehemia anasema maneno haya kwamba lakini mimi sikufanya hivyo kwa kuwa nalimcha Mungu. Kimsingi kumcha Mungu ni kumpa kicho, kumpa adhama na kumtakabali. Inahusisha kwamba kumweka Mungu kwamba yeye ndiye kila kitu kwako. Huko ndiko kunakoitwa kumcha Mungu. Lakini pia kumcha Mungu kiuhalisia kuna maanisha nini? Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 13, tunaambiwa kwamba mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa hiyo unaposema kwamba unamcha Mungu au unamheshimu Mungu, unamtakabali Mungu, unampa adhama Mungu, Jambo la kwanza kuu, mtu huyu anayesema hivi ni lazima azishike amri za Mungu. Huko duniani kuna watu wengi ambao wanakiri na kusema kwamba wanamcha Mungu, wanamcha Mungu, lakini hawazishiki amri 10 za Mungu. Tunaambiwa kama utazishika amri za Mungu, huko ndiko kunakoitwa kumcha Mungu. Musa alieleza vizuri, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 6 fungu la 2 kwamba kumcha Mungu kunaendana sambamba sambamba na kuzishika amri za Mungu. Lakini si hivyo tu, tunaona Mhubiri katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 13, Sulemani anatoa siri hii kwamba mche Mungu na kuzishika amri zake, maana hii ndiyo impasayo mtu. Lakini hebu tuangalie kumcha Mungu kila siku. Kumcha Mungu kila siku. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 6 fungu la 13, neno la Mungu linasema, mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Kumcha Mungu kunaenda mbali zaidi na kuzishika amri zake. Ikiwa tutamcha Mungu, tutamfanya awe ndiwe Bwana wetu pekee, tutaishi kumtumikia yeye tu. Kila siku unapoamka, kila siku unapolala, lazima umwaze Mungu. Lazima Mungu ndiye awe kiini cha maisha yako. Kama unafanya biashara, fikiria hiyo biashara ni kiasi gani inaweza ikamtukuza Mungu, lakini ikawavuta watu wengine kwa Mungu. Hilo ni jambo la kuzingatia sana. Hebu tuangalie, je, tunawezaje kumtukuza Mungu? Hapo tulikuwa tunaangalia kumcha Mungu, lakini hapa hebu tuangalie kumtukuza Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 13 fungu la 16, neno la Mungu linasema, mtukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima yenye giza, na wakati mnapoitazama nuru kabla haijageuza kuwa kivuli cha mauti na giza nene. Hiyo ni Yeremia 13 fungu la 16. Kuna nukuu hapa natamani niisome hapa, kwamba tunamtukuza Mungu kwa kukubali msamaha wake na kuishi kulingana na kanuni zake. Paulo anatuhimiza kumtukuza Mungu katika kila tunachofanya. Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, unaona hasa fungu la 31 Paulo anavyotusisitiza juu ya kumcha Mungu, kwamba yatupasa kumcha Mungu na kumtukuza. Lakini tunapoongelea kumtukuza, ni kwamba tunatakiwa tukubali msamaha wake na kuishi kulingana na kanuni zake. Kwa kufanya hivyo basi tunamtukuza Mungu. Lakini jambo moja, kuna swali ambalo natamani kila mmoja hapa awe nalo, kwamba je, ni nani anayeweza kumcha Mungu? Ni nani anayeweza kumcha Mungu lakini pia na kumtukuza? Ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 12, neno la Mungu liko wazi, linasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapo ndipo kwenye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuna nukuu hapa nitaisoma. Inasema, kukubali mwito wa malaika wa kwanza wa kumcha Mungu na kumtukuza kuna tutakasa kwa neema ya Mungu. Watakatifu wanashika amri za Mungu na imani au uaminifu ya Yesu. Yesu alimshinda shetani. Yesu ashukuriwe kwa uaminifu wake kwa Mungu. Kwa ushindi wake Yesu, nasi tunaweza kushinda. Ndugu yangu unayenitazama, sisi kama Wakristo tupo katika vita, na hii vita ni kati ya ukweli na uovu, na hasa imejikita katika amri 10 za Mungu, ambapo tunaona mwovu anakuja na kuharibu, kutengua tengua amri 10 za Mungu. Lakini si amri tu, maneno mengi katika Biblia yametenguliwa na shetani. Haya yote ni namna ya kujaribu kuifanya bandia iwe kweli, lakini Mungu anatuambia kweli yake itasimama hata mwisho. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Yeyote ambaye atazishika amri za Mungu na imani ya Yesu, huyu ndiye atakayekuwa mahali salama. Kila mmoja katika hii dunia anapaswa kumcha Mungu na kumtukuza, na anaweza kumcha Mungu na kumtukuza, lakini sharti la kwanza ahakikishe kwamba anashika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Kuna nukuu kutoka katika kitabu hapa cha nukuu hii inasema kwamba utiifu wote, kuna nukuu hapa inayosema utiifu wote wa kweli kutoka moyoni ilikuwa ni kazi ya moyo pamoja na Kristo, na tukikubali atajitambulisha pamoja nasi katika fikra na malengo yetu. Hivyo ataunganisha mioyo na akili zetu katika kupatana na mapenzi yake, ili kwamba tunapomtii tutakuwa hatuelekezi misukumo yetu wenyewe. Nia iliyosafishwa na kutakaswa itapata furaha yake ya juu katika kufanya huduma yake. Tunapomjua Mungu kama ilivyo fursa yetu kumjua, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii daima. Amua leo kumtii Mungu. Amua leo kumcha Mungu, naye Mungu atafungua mibaraka, mwangaza katika maisha yako. Amua leo na hakika utakuwa salama. Basi huu ndio mwisho wa masomo yetu katika juma hili, na tukutane tena juma lijalo katika kuangalia somo la 5. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Baraka Tossy, na tunapofunga tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa upendo na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa kujifunza maneno yako. Tusaidie yatubadilishe, nasi tujiandae na ujio wako mara ya pili. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unaendelea kubarikiwa na haya masomo kutoka hapa Tossy Media, hakikisha una like, una comment na una subscribe, lakini pia una share kwa watu wengine waendelee kubarikiwa. Mungu akubariki sana.